Wanasema utaniwekea.
Bwana, nipo na Nasoro Yanga. Tumekuja kuzungumza kandanda na tunazungumzia michezo na tupo Posta maeneo ya kaburi moja hapa. Bwana, ndugu yangu mambo vipi? Mzee wa Guantanamo Bay.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika saa hizi mimi na nyinyi. La pili, kwanza nimpongeze tajiri yangu Bidadi kwa safari ya ndege imetimia.
Ndio.
Kesho majira ya saa 7 nitachukua mwewe telekea zangu visiwani Zanzibar.
Bipo tutakuwa live kukushuhudia kwamba kweli watu wamekuwezesha.
Bipo Joyce wote watakuwepo kushuhudia kwa maneno nilikuwa nayaongea, sio ya masiala, haya maneno ya ukweli.
Choice.
Kesho na pili, mimi sipandi pangu pangu ile alopanda ndugu yako.
Hapandi?
Sipandi ile pangu pangu alopanda ndugu yako ile, mimi napanda Air Tanzania.
Yale pa.
Wewe unapanda, kuna nyingine ukipanda ukifika Zanzibar tumbo lote linauma.
Au sio?
Yeah.
Bwana Nasoro, jana zimezinduliwa jezi. Jezi jana za Yanga zimetoka. Na leo watu nao wanataka kuchukua kuzindua za kwao. Nasoro, unasemaje kuhusu jezi zenu? Watu wamekuwa wanazungumzia maneno mengi sana mitandaoni. Kila mtu anazungumza la kwake. Nataka nijue wewe kabla sijakupa comment za wadau huko.
Kwanza cha pili, hebu mtu anakuambia jezi za Yanga mbaya, muulize kaziona live au kaona kwenye picha.
Kwambia mbunifu kafeli.
Nakurudia tena. Mtu anakuambia jezi za Yanga mbaya, muulize maswali mawili. La kwanza muulize kaona kwenye simu au kazishika.
Ndio. Watu wanao comment pale wameziona mtandaoni.
Wameona mtandaoni. Ukiziona mtandaoni jezi za Yanga unaweza kusema Yanga wamefeli kwenye jezi.
Wewe mwenyewe unakubaliana na kile watu walicho comment kwenye mtandao.
Ukikiona kwenye mtandao. Ila ukienda kuiona jezi ya Yanga, jezi ya Yanga walizindua jana, she wangu na kurudia tena, hawa watauzindua leo, tutaenda kuzifananisha.
Ndio. Ndio. Tutaenda?
Kuzifananisha.
Wanakuambia mmetengeneza jezi timu ya mpira katikati ya kiwanja.
She wangu watu hawajui design kama zile, hata Brazil alikuwa nazo. She wangu, mtu atakwambia sio mfumo, kila mtu ana staili yake.
Kwa mmeiga mfumo.
Sema Brazil ilikuwa ndogo, ya Yanga kubwa. Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana staili yake. She wangu kakiangalie kitambaa. Jezi kaangalie kitambaa, kawaambie. Halafu ndio watakuja kujua Yanga wamefanya nini. Mimi nawapongeza viongozi wa Yanga, wamefanya vizuri kwenye jezi.
Na ubunifu umelizika nao.
Safi kabisa, haina shida yoyote. Jezi ipo vizuri na mimi tayari nishazichukua tatu. Kesho ninavyoenda airport naanza kuvaa moja, Unguja moja na narudi na moja.
Unakuwa tayari ushakamilisha.
Nishakamilisha.
Yaani hapo kiroho kinakuwa safi. Zote umezitia mwilini.
Safi kabisa. Kama hauna hela utasema jezi mbaya.
Kama una hela
Kama hauna hela utasema jezi mbaya. Ila kama unazo utavaa.
wanakuambia thamani ya jezi na hela yake ni vitu viwili tofauti.
Mimi kwanza bei inaouzwa sijalizika nayo.
Hujalizika nayo.
Bei ni ndogo mno. Kiwango cha chini ile jezi ya jana iliyotolewa ilikuwa lina 100,000. Na mimi ningenunua tatu.
Na ungenunua tatu.
Ya.
Na maana ungepiga 300,000.
300,000.
Sarafu.
Sasa haina shida. Pongezi kwa uongozi. Tunaomba tena mutulie tena, muangalie za ligi ziwe tuwaende kuwapita hadi Arsenal.
Muende mkawapite.
Hadi Arsenal. Kuna kuelekea tunaenda kuwapita mpaka Arsenal.
Nasoro, jezi ile ambayo mnaenda kucheza dhidi ya FAR Rabat, jezi ya kijani, watu wanaifananisha kama na tikiti hivyo. Hii iko vipi wanakwambia?
Ujue kuna kitu kimoja mimi wanachonifurahisha mashabiki yao. Yanga ikitoa jezi wanakuambia mbovu. Ikija kutoa tena wanakuambia afadhali ile. Sasa ile nasi mliiponda ile. Nchi hii Yanga hajawahi kutoa jezi wakamsifia. Ila akishapita akija na jezi nyingine utasikia wanaongea sasa. Ile ilikuwa mzuri. Mbona usemi mzuri kipindi kiliwepo?
Unasema unataka kuniambia ni wanafiki?
Unaongea kipindi kilichopita. Kwa hiyo sisi wanafiki kama hao tushawazoea she wangu. Sisi hatupati nao shida.
Okay.
Hii mradi wenyewe tunavaa. Wewe unaumia nini? Sisi wenyewe tunavaa. Wewe unaumia unavaa.
Hapana.
Basi tuache.
Hawavai.
Basi tuache.
Bwana Nasoro, Tuelekee kwenye mchezo wenyewe. Utaupigwa pale Amaan Complex, mmeita Guantanamo Bay wenyewe mmejiita kwenye kampeni hiyo. Namna ya wachezaji wenu na wachezaji ya timu mnaokabiliana nao FAR Rabat wanaona vitu viwili tofauti. Mkipata matokeo zaidi, yani mmejitahidi sare, licha hata kama mpo nyumbani.
Labda nikuambie kitu kimoja shehe wangu. Kwanza ukizungumza FAR Rabat kuliko Yanga utakuwa unauvunjia mpira heshima na unaukosea mpira adabu. Ukizungumzia FAR Rabat na Yanga, mkubwa Yanga. Ukizungumzia FAR Rabat na Yanga, nani amuogope mwenzake? Inabidi FAR Rabat amuogope Yanga. Na kama kuna mtu yoyote mwenye vigezo FAR Rabat, yani Yanga muogope FAR Rabat aje. Mimi natembea kwa miguu mpaka Unguja.
Kwamba Yanga
Yanga hawezi kumwogopa FAR Rabat. Yanga ipo juu, anamwogopaje mtu wa chini? Ukija kutizama Yanga alikuwa poti 2, FAR Rabat poti 3.
ndio
Sasa Yanga anamwogopaje mtu poti 3? La pili, nenda kaangalie Yanga anacheza fainali, FAR Rabat hayupo, hakuna mtu anomzungumzia. Shehe wangu kashapotea kwenye mpira. Yanga anacheza robo fainali na Mamelodi Sundowns, FAR Rabat kashapotea kwenye mpira, hayupo. FAR Rabat watu wameanza kumzungumzia mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo ndio mnakuja kutuambia sisi timu tukaiogope hiyo?
kajipanga.
Shehe wangu, uwanja wa New Amaan tumeupa jina unaitwa Guantanamo. Guantanamo ni gereza kubwa duniani ambalo lina geti moja tu, geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Moja.
Na gereza hilo ndio uwanja wa New Amaan. Mfungwa wa kwanza kwenye gereza hilo atakuwa FC FAR Rabat.
Nataka mwende mkamkamate, mkamhukumu.
Nakwambia mfungwa wa kwanza anaenda kuhukumiwa atakuwa ni FAR Rabat. Iwe mvua iwe jua, uwanja hatoki New Amaan.
Toki.
Hatoki New Amaan.
Ukichungulia unaonaje hapo, unaona ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi kila nikiangalia naona tatu hazifutiki.
3?
Hazifutiki.
Mimi nikajua 7 au 4.
Nakwambia tatu hazifutiki. Pili, sisi watu wa Yanga si tunafurahi.
Ndio.
Kwa mfano mimi nafurahi kwa sababu rais wetu sana ingia madarakani aliongea itafikia wakati nchi hii watu watakuwa wanaizungumzia Yanga tu.
Ndio.
Na ndio maana unaona huo wakati umefika. Sasa hivi kila kona ya Tanzania ukipita utasikia inazungumziwa Yanga tu. Mpaka wengine wanaenda kujipa kiki kwenye mechi zao kusudi wapate watu kwenye hamasa.
Wanasema wale
Kama kwenye hamasa watu wanaenda kutafuta kiki kwa kutaja timu fulani, sasa wanatafuta kiki. Wewe unaona mechi Yanga wanafanya hamasa?
Wametulia tu.
Sisi FAR Rabat kama tunaenda kucheza na Mtibwa watu na kurudia tena, wewe unaona tunafanya hamasa?
Hapana.
Si hatuna hamasa. Si wangu.
Au kwa sababu mnajua kile kinachoenda kutokea.
Sio tunajua utakuja nitafute Jumatatu utaniambia.
Au matokeo unayo mfukoni.
Nakwambia tena utanitafuta Jumatatu utaniambia.
Basi inshallah tutakutana huko huko Amani, tutamalizana.
Sisi uwanja ni Amani. Hatuendi kufanya nani hamasa, si watu njooni uwanjani.
Ndio.
Kila anaokuja anakuja kunyolewa.
Basi haina shida, tutakutana huko huko.
Karibu ni Amani.
Bwana, kiatu jana kimechukuliwa na Clement Mzize. Kawapita Waarabu walikuwa wanashindanishwa naye, ameweza kuchukua kile kiatu. Unasemaje?
Mimi kwanza nimpongeze Clement Mzize, mchezaji mzaliwa wa Tanzania, mchezaji kwenye ligi ya Tanzania, anacheza timu ya Yanga Afrika pamoja na timu ya taifa. Ni historia kwetu, mtu mchezaji kama Mtanzania anaenda kuleta kiatu cha dhahabu nyumbani kwetu ambacho kitakuwepo hapa kwetu, sio kimeondoka nje ya mji. Na pili, nawapongeza Yanga. Yanga ilikuwa na falsafa tokea miaka hiyo kuwa ikiuza mchezaji hawezi akaenda kukaa mwaka mmoja mwaka pili akarudi hapo hapo Yanga Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo wanayo wenzetu upande wa pili, kwa upande wa kikeni. Sisi tukiuza wachezaji wanaenda kuonyesha kuwa wameuzwa kweli Yanga, na wanaenda kuonyesha.
Ndio.
Aliondoka hapa anaenda Papi Shabani, alienda kutikisa Ulaya mpaka anastaafu. Kaondoka hapa Pashelma, kaondoka mpaka leo hii tunazungumzia yupo Sweden kwa mwalimu.
Ndio.
Tunaondoka hapa tunazidi kuongea, kaondoka hapa Simon Msuva, huyu anachacha mbuga huko Uarabuni. Tumemtoa mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele, namba 9.
Batista hiyo.
Kipindi yupo Tanzania anacheza Yanga, Watanzania wengi walimbeza Fiston Kalala Mayele.
Ondoka Tanzania hajachukua kiatu.
Oh, kaondoka tena Tanzania hapa walikuwa wanambania mambo maneno kibao. Mara kiatu mtu analazimishwa mechi moja, analazimishwa funge tano, himradi aonekane si kitu. Leo hii Mayele ameenda kuwa mchezaji bora.
Ni bora wa Afrika.
Maanake sasa hivi jana Mayele kachukua kiatu cha mfungaji bora Afrika. Susha maana sasa ukimzungumzia Kalala Mayele unamtaja mfungaji bora Afrika. She wangu, Yanga inaendelea.
Ndio.
Juzi tumeenda kumshuhudia Stefano Aziz Ki ameenda kuchukua mchezaji bora wa mwezi ndani ya Morocco. Hii ni nini? Ni chachu ya uongozi wa Yanga inavyotoa wachezaji wanaenda. Hapa Tanzania wanakuwa na mchezo wao, wanasema Yanga wauzi. Yanga wanang'ang'ania wachezaji. Hawa wanaofanya vizuri sasa hivi Afrika wanatoka wapi? Wenzetu wanakuambia wachezaji wanauza, wanaenda kutembea alafu wanakuja tena hapa hapa kuchukua pesheni zao.
Hivyo eh?
Mimi ni upongoze viongozi wa Yanga Afrika. Ikifikia wakati wa kuuza wachezaji, mkijua sasa hawa huyu anauzwa, ataenda kufanya vizuri anauzwa.
Ndio.
Akiona huyu akiuzwa hawezi kwenda kufanya vizuri, basi atabaki.
Kwa tunamaliza vipi kwa yote tulozungumza?
Mimi kumaliza namaliza, nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tunataka uwanja ni Amani ukifika saa 8 uwanja umefurika.
Waonyeshe Fanglabati kwamba hapa sisi ni nyumbani pia.
Sisi tunaenda kuonyesha watu walikuwa wanazungumza uwanja ni Amani mgumu. She wangu, Jumamosi tunaenda kuwaonyesha New Amani inachezwaje.
Inachezaje? Shukrani sana.
Asante.